Mapenzi yanauma sana na yanaweza kukufanya uonekane huna maana kwenye jamii.
Hata sikupingi.
Hivi kwa nini mara nyingi mtu unayempenda anakuwa hana mpango na wewe?
Hata mimi hilo fumbo huwa linanitesa sana.
Inakera sana pindi mtu anapokuwa anacheza na hisia zako.
Kwani nataka kujua kitu. Wewe upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hapana. Tangu nimeachana na Chidi, ila kuna mtu nampenda. Hapo ndo kwenye utata shoga yangu.
Mimi sioni utata. Dunia sasa hivi tofauti na zamani, shoga yangu. Zama hizi haki sawa kwa wote. We kama kweli unampenda mfate na umwambie. Usiweze kuta huko alipo mwenyewe kaka watu anakupenda ila anashindwa kuja kukwambia.
Lei, nimeonyesha dalili zote, lakini hakuna mwelekeo. Kuna mtu anampenda. Huyo anayempenda sasa. Kituko.
Ayanaga mwenyewe shoga yangu. Ayanaga mwenyewe kabisa. Huyo unayesema kituko huyo. Ndio huyo huyo ameziteka hisia za umpendaye.
Vipi? Juisi ulifanikiwa kumpa?
Yeah, nilifanikiwa kumpa.
Itakuwa alifurahia sana.
Sana.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Na furaha sasa. Najua unavyojisikia. Acha imee. Imepandwa mahususi kwa ajili yako. Huenda ardhi ina ukame, ila mpandaji ameiamini. Siwezi kumwangusha, maana gharama yake ni kubwa mno kwangu.
I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Rudi nyumbani sasa, muda umeenda.
Kwa hiyo wewe umeajiri mtu akupikia humu ndani na kukufanyia usafi. Wewe ni mtu wa kula kulala.
Vipi? Dadako yupo?
Hizo dharau unamletea nani?
Zakia. Mbona unapenda kukuza mambo wewe mwanamke?
Tunu, nitakupiga. Hizo bale zako hizo naona zinakupelekesha vibaya.
Ikiwa umenishindwa gizani, ndio utaniweza kwenye nuru? Sikia, ni nani na ninatamba nayo leo mpaka kesho kiama.
Natamani mamangu angekuwepo ajione kwa macho yake.
Jinsi unavyokesha kwa waganga kumloga mdogo wako kisa penzi, huna haya wewe. Sikia, kuanzia leo mimi sio mdogo wako tena, bali ni mke mwenzio. Jiandae, hii vita nimeianza rasmi.
Karibu kula.
Samahani dada.
Acha kujieleza, hizo ni sifa za watu wasiojiamini. Bila shaka umefurahi sana. Safi. Ila pangilia ratiba zako vizuri unapoenda kufanya mambo yako, ili usiwe kero kwa familia yako na huyo umpendaye. Vipi kama dada angekuwa amerudi sasa hivi, ungemwambia nini?
Samahani dada, sikulitarajia hili.
Yanalevya sana, na ukiruhusu kucontrol lazima uwe teja. Vipi, unaenda kulala au unashona hizo kaptula? Maana zinahitajika kesho kwa ajili ya shule.
Amerudi saa 7 za usiku, najaribu kumkanya, ananijibu anavyotaka. Dada, wanasema samaki mkunje angali mbichi, ila Tunu anakoelekea sijui.
Yaani watoto wa 2000 wana shida sana. Wana tabu mno. Kila kitu wanakijua wao. Ai. Naona umekuwa sasa.
Shikamoo.
Haina haja. Unaenda wapi?
Kwa Zawadi.
Kufanya nini?
Kuna kazi jana tulienda kuomba. Kwa hiyo tukaambiwa leo asubuhi na mapema tufuate majibu yetu.
Nani amekupa ruhusa ya kutafuta kazi?
Ni dada yangu. Nakumbuka aliniambia kama najiona nimekuwa, basi niache kumtegemea.
Kwa hiyo umekuwa sasa.
Ndio.
Unaweza kumtii dada yako kwenye maneno yake na kuyafanyia kazi.
Baadhi na sio yote.
Kweli umekuwa sasa. Naomba urudi ndani sasa hivi. Kesho kuna ugeni wako hapa unakuja, ukajiandae.
Nahisi kinachoenda kukifanya ni bora kuliko huo ugeni wako.
Unasemaje?
Hivyo tu dada, nazungumzia kuhusu mustakabali wa maisha yangu ambaye mlengwa ni mimi. Kwa hiyo niache nitengeneze maisha yangu kwa kutumia akili na mikono yangu.
Nisikilize kwa umakini tu. Endapo utatoka kwenye hii nyumba, usije ukarudi tena. Usirudi tena kwenye hii nyumba. Sahau.
Hapana dada, nitarudi tu. Hii nyumba ni ya familia na mimi ni mwanafamilia. Kwa hiyo nina haki ya kuingia na kutoka muda ninaotaka. Baadaye.
Una amani sana mdogo wangu. Naomba Mungu aidumishe amani yako daima.
Umeamka?
Ndiyo, vipi uko poa?
Niko poa, shikamoo dada.
Marahaba.
Haya, ukimaliza hapo maji ya kuoga yapo tayari. Kaoga alafu uje tunywe chai.
Mapema. Haya, nakuja.
Mngejua shida ninayoipata kuwahusu nyinyi, msingefanya upumbavu. Je, wewe ndio mkubwa, kwa nini unashindwa kuwa mchunga hisia za mwenzio? Ana mambo yake mengi ya hovyo, ila unamwachia. Anafanya ujinga mwingi na husemi. Jasmine, toka hapa. Jay, baki. Jay, tumezaliwa watatu tu katika familia. Mimi na wewe ni baba mmoja. Huyu ni kama tunu tu kwa mama. Kumbuka alisacrifice maisha yake kuishi na yule baba kwa ajili ya kutulea sisi. Na usijisahaulishe.
Huyu mtoto akilisi tabia za baba yake huko alikotoka, atakufa na ukimwi. Usisahau kuwa chanzo cha kifo cha mama ni baba yake.
Dada,
Kimya! Usinichukulie vile unavyonichukulia ukahisi unaniweza. Nimekupa uhuru, lakini sifurahishwi na namna unavyovaa hata kidogo. Jei,